Na muungano wa maafisa wa kliniki nchini ukipenda KUCO umetoa ilani ya siku 14 kufanya mgomo kutokana na kile wanachodai kwamba ni serikali kukosa kushughulikia matakwa ya maafisa wa nyanjani kwa wakati unaofaa na kukosa kuwajumuisha katika bima mpya ya SHIF. Kulingana na katibu mkuu wa muungano huo George Gibore, serikali imetenga ama imetangaza baadhi ya vituo vya afya kunufaika na mfumo mpya wa bima ya afya ya kijamii ukipenda SHIF, huku ukitilia shaka namna serikali inavyoharakisha utekelezwaji wa bima hiyo bila kushirikisha washikadau wa afya ipasavyo kama vile umma. Muungano huo umeitaka serikali kutoa nafasi kwa maafisa wa afya nyanjani kupata bima hiyo muhimu kisheria.
Wale viongozi wa Social Health Authority ambao wameweza kuamua kwamba maafisa tabibu pamoja na facility zile zote wanamiliki hawatawekwa katika ile system ya SHA mpaka wao wamekuwa registered na KMPDC. Kwa siku 14 zinazokuja tunaenda kuita mgomo wa kitaifa kufuatana na masuala haya, kuandamana kwa ajili ya shirika hili la afya la bima la afya ambayo ni mpya inaitwa Social Health Authority kuweza kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Na kwengine.